Mimi naitwa David KIHENZILE, ni mbunge wa Mufindi Kusini. Bungeni ni msaidizi wa Mheshimiwa Spika kama mmoja wa wenye viti wa ofisi hii. Leo tulikuwa na Wizara ya Ujenzi. Kimsingi ndio bajeti yangu ya kwanza kuchangia. Nyingine nilichangia kwa maandishi, lakini hii ndio nimesimama kuchangia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mufindi Kusini hoja yao namba moja ni barabara. Ukizungumza Mufindi, hoja yao namba moja ni barabara. Ni kweli serikali imefikiria upande wa maji na vitu vingine, lakini hapo pia penyewe. Kwa leo nilijiandaa kushika shilingi kabisa na kugomea bajeti kama ambavyo ilikuwa nimesema pale ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja, Mufindi Kusini ndiko vinatoka viwanda zaidi ya 15 vinavyolipa kodi zaidi ya bilioni 50 kwa mwaka. B, mashamba makubwa yote ya chai katika nchi yetu kutoka Mufindi Kusini. Tatu, mazao karibu ya chakula mengi na hata mengine ya kibiashara kutoka Mufindi Kusini. Lakini hata kiwanda kikubwa cha karatasi kama nilivyosema cha Mgololo kiko Mufindi Kusini. Lakini hata shamba kubwa sana la miti liko Mufindi Kusini. Nguzo zote kwenye nchi yetu ni Mufindi Kusini. Milunda karibu mingi sana ni Mufindi Kusini. Ukizungumza mbao kwenye nchi yetu hata za kwenda nje ya nchi kusafirishwa ni Mufindi Kusini. Magogo vile vigogo ni Mufindi Kusini. Kwa hiyo sisi wana Mufindi Kusini kwa muda mrefu tumekuwa tukitazama tukifikiri pengine serikali haituelewi. Na ukiangalia msururu wa viongozi waliokuja kule Mgololo, waliokuja kwenye maeneo yale kwa ajili ya kuahidi wengi. Alikuja Mwalimu Nyerere mwaka 85 kama nilivyosema, alikuja viongozi mbalimbali, Kanali Kinana akiwa waziri wa ulinzi, alikuja mzee wetu hayati Dr. Omar Ali Juma, kuja tena Mwalimu Nyerere mara ya pili, tutembelewa na hadi Arap Moi rais wa Kenya alifika kule. Mzee Pinda akiwa waziri mkuu amekuja, akiwa mjumbe wa kamati kuu amekuja. Lakini pia barabara hii zimezungumzwa na viongozi wengi ndani ya CCM, nyakati zote imekuwa ikiahidi viongozi wakuu. Rais Kikwete mwaka 2005 aliziahidi, Magufuli 2015 2020 aliziahidi. Kwa hiyo ukianza kuzungumzia huwezi kumaliza. Lakini pia ukiangalia kwenye ilani ya CCM kila mwaka inapokuwa inasema tutajenga barabara ya Mafinga ya Mgololo, Nyororo Mtwango. Kila wakati, na hata sasa ilizungumziwa kwamba itaingia kwenye design. Lakini hizo kwa acha ahadi za viongozi, acha kwenye ilani ya CCM ilivyowekwa. Sisi watu wa Mufindi Kusini tumekuwa tukidhani pengine wenzetu hawatuelewi. Kwa mimi kwa leo nikuja kivingine kabisa. Nashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa sababu mwaka jana siku 40 baada ya kuingia madarakani Rais Samia tulipokea kwa mara ya kwanza commitment ya tarehe 24 mwezi wa 4 ya kwamba sasa barabara hii mlioipigia kelele kwa muda mrefu tunakwenda kuijenga. Kwa kweli ilikuwa ni jambo jema sana, tulishukuru. Na hii ilikuwa ni kupokea maombi ambayo nilikuwa nimeyatoa kwa njia ya kuzungumza bungeni, lakini pili kwa njia ya kuandika. Niandika barua maalum kwa serikalini ambayo tulijibiwa. Tukaambiwa mwaka huu itaingizwa. Nifurahi kuona kwenye bajeti hii ya 2022 23 barabara zote mbili, Mafinga Mgololo kilomita 78 pamoja na Nyororo Mtwango kilomita 40.4 zimeingizwa. Maombi yetu kwa serikali sisi ni moja, zikaanze kujengwa mwaka huu. Barabara hizo lazima zianze kujengwa sasa hivi, kwa sababu hauwezi kuacha eneo la viwanda vingi namna hiyo lenye utitiri wa mabilioni ya pesa ukaenda maeneo mengine. Bunge kazi yake ni kushauri. Tunaishauri serikali ijenge barabara hizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu pesa itakayopatikana kwa wingi huku itakwenda kusaidia maeneo mengine. Tusikimbie kujenga maeneo mengine ambayo ni less productive. Hiyo ndio hoja yetu. Kwa hiyo ni eneo la kwanza. Hii pili ambao tunapongeza serikali Mufindi Kusini kwa kukubali ujenzi wa chuo cha VETA. Serikali imekubali kupiga fedha kujenga chuo cha VETA pale Nyororo, chuo kizuri kabisa ambao kitahudumia watu wengi wa Mufindi. Na ni sehemu ambayo ni center, kila mtu atafika, atoke Mafinga, atoke hata Makambako na maeneo mengine. Lakini pia eneo la kuchakata parachichi. Tutaka tuwe na eneo kubwa ambalo la kuchakata parachichi kwenye ukanda wetu, ijengwe pale kwetu Mufindi, ili isaidie wakulima wetu. Tunawaambia kakao ni zao la moja mazao saba ya kibiashara, parachichi ni mojawapo. Kwa tutaingiza pale, watu wataweza kupeleka maparachichi yao, yatachakatwa vizuri, yaweze kusafirishwa nje ya nchi kwa ajili ya faida ya kusaidia Watanzania wetu. Lakini mwisho, bajeti hii nimefurahia sana kwa sababu ime address issue ya pembejeo. Nilipopita mwaka jana kwenye ziara mwisho wa mwezi, kila mahali ukienda Mufindi Kusini kilio ni pembejeo. Kwa hiyo nimeona sasa serikali imeweka ruzuku ya kutosha. Hilo ndio tunalitaka. Wenzetu Zambia wanaweka ruzuku, Malawi wanaweka ruzuku pamoja na nchi zingine jirani. Hapo kuna uwezo wa kucompete. Kwa kweli ninayo furaha kubwa kuona kwamba sasa mambo ambayo tunataka mengi yanafanyika. Maana kwa upande wa maji mambo yanakwenda vizuri. Tuna mradi wa maji wa Imai Ulivyoanza Mlandali Kidunda, tuna mradi umeingizwa kwenye bajeti mwaka huu unaozungumzia ambao ni Mbaramaziwa. Tuna mradi mkubwa wa Igowole unaokwenda mpaka Mninga, tuna mradi wa Mtwango wa vijiji vitatu mpaka vinne, tuna mradi mkubwa upande wa kule bonde la Mgololo. Upande wa maji unakwenda vizuri, lakini pia barabara za ndani zile. Mwaka huu tunashukuru serikali kwa sababu imetujengea barabara nyingi sana za ndani, na sisi tulikuwa na mavifaa yetu, lakini hata mavifaa yale ukisema yapeleke kuchambua zile barabara haisaidii. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile barabara lazima uweke vifusi, hauwezi individual kuweka vifusi mwenyewe kwa sababu ni very expensive. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa hatua hiyo, na kusaidia, tutaendelea kupush ili iweze kujengwa mwaka huu, barabara za lami ziweze kujengwa mwaka huu, ndio ombi letu kwa serikali yetu. Tunashukuru waziri wa fedha amesharidhia hilo, waziri wa ujenzi amesharidhia hilo. Kwa hiyo wananchi tunasubiri kuona ujenzi wa lami unaanza mara moja. Asante sana.